Kundi hili nikiangalia kwa haraka haraka ni kundi la vijana. Serikali imewaamini na imechukua kama wanafunzi ambao mtakuwa wakufunzi wa awali. Sasa hii ni fursa kubwa kwenye kitaaluma, lakini pia kiumri. Sasa tutumie vizuri siku tutakazokaa hapa kuhakikisha tunatoka tumeiva, na kama kutakuja kuwa na nyongeza ya mafunzo, kwa sababu wenzetu wa TAMISEMI wako hapa, basi iwe ni nyongeza, sio kuanza tena moja. Tunaamini vijana na walimu ni wepesi kushika, wepesi kuelewa, kwa hiyo nadhani kazi haitakuwa nzito. Ukitoka hapa hujaelewa, hutaweza kwenda kufundisha walimu wenzako. Na mjue teknolojia imekuwa muda mrefu, pengine serikali imechelewa kuchukua hatua, lakini hii ni hatua sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo mnaokwenda kuwafundisha mtakutana na changamoto ya wanafunzi au walimu wanajua zaidi yenu. Uongo kweli? Hata simu ukimpa mtoto mdogo sasa hivi anaijua kuliko wewe ulinunua. Sasa msiende kwa hasira, nyinyi ni walimu. Hata ukiona anajua zaidi yako, basi mtumie aeleweshe wenzie, kwa sababu jambo hili limeshakuwa duniani muda mrefu, ila kuliwekea mikakati ndio imefika sasa. Tunaomba mkatumie kipaji hichi na Mungu awasaidie, mtutengenezee watoto wazuri wanaoweza kuingia kwenye soko la ushindani, lakini pia mkawasaidie na walimu wenzenu waweze kufikia level ambayo na ninyi mmefikia. Watoto wetu wanakaa na ninyi muda mrefu kuliko wazazi, si ndivyo? Changamoto ya maadili inayokuta watoto wetu ni changamoto ya kidunia, na sisi kwa kuwa tunaishi nao tunayaona mengi, tunayaishi mengi, na tuna jukumu la kuwasaidia. Jukumu lile walimu mmekuwa mkilifanya vizuri muda wote, isipokuwa hapa miaka ya karibuni kesi nyingi zinazokuja wanaotuhumiwa ni walimu. Sasa hatutaki kusema walimu ndio chachu ya hii kitu, hapana, ila tusaidieni muwe sababu ya watoto wetu kubadilika na kuwa na maadili mema.
Dhumuni ya mafunzo haya tayari yameelezwa na mratibu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, na ukweli usiopingika kwamba TEHAMA hivi sasa ndio kila kitu. Wote tunashuhudia kwamba sasa hivi dunia inatawaliwa na akili unde ama akili mnemba kama wengi ambavyo wanaita. Hivyo ni matarajio yetu kwamba baada ya kukamilika kwa mafunzo haya kwenu, pia mtakuwa walimu kwa wengine na hivyo kuweza kutuzalishia mahitaji ya ajira ya soko la hivi sasa kwa kutuletea wataalamu ambao wataendana na soko la ajira la hivi sasa.
Serikali kupitia mradi wa SEQUIP imenunua na kusambaza vifaa vya TEHAMA kwenye shule zilizojengwa kupitia mradi wa SEQUIP awamu ya kwanza na awamu ya pili, shule kongwe zote. Na hizi shule kongwe na shule za awamu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimepelekewa smart board, tunasema darasa janja, ambapo mwalimu wa shule moja atakuwa na uwezo wa kufundisha zaidi ya shule moja kupitia huo ubao. Mpaka sasa tuna kituo cha Kibaha Education Center na Dodoma Sekondari zinaweza kutumika kama center za kutoa hiyo elimu. Akikaa mwalimu pale, walimu wa Rungwe watapata, Katavi watapata, nchi nzima watapokea mafunzo, na walimu wa shule hizo wanapokea mafunzo na wanafunzi wanaweza wakauliza maswali mwalimu anayefundisha Kibaha kwa wakati huo huo. Na kwa sasa utoaji wa mafunzo ya TEHAMA katika kufundishia na kujifunzia. Hii ndio zoezi unaloona liko mbele yako. Mafunzo haya yanaendelea ili walimu hawa baada ya kusambaza vifaa hivyo vya kisasa kabisa waweze kuvitumia kufundishia na watoto waweze kuvitumia kujifunzia.
Mafunzo haya ambayo tumewaandalia walimu wa sekondari kwa hivi sasa yamegawanyika katika sehemu takribani tano. Sehemu ya kwanza tunawapitisha kwenye nyaraka mbalimbali za serikali na miongozo ya namna gani ya kutumia TEHAMA, kuanzia maelekezo ya kitaifa lakini mpaka maelekezo ya darasani yanatumikaje TEHAMA. Lakini vile vile tumepanga Mafunzo yetu kuwafahamisha namna gani ya kutumia mawasiliano ya TEHAMA ambayo yatawasaidia kuwasiliana wao wenyewe kama walimu na wawezeshaji wengine katika kushirikiana, kubadilishana utaalamu. Vile vile tumewaandalia content ambayo itawasaidia kuweza kutambua namna gani watumie TEHAMA kuboresha mbinu zao za ufundishaji darasani kwa kuwashirikisha walimu wengine darasani, vile vile kuwashirikisha wanafunzi katika matumizi ya TEHAMA. Tunawapitisha pia kwenye maendeleo ya sasa ya kiteknolojia, matumizi ya akili unde, artificial intelligence. Tunaangalia namna gani itawasaidia kuweza kurahisisha upatikanaji wa material mbalimbali ya kufundishia kwa urahisi, lakini kurahisisha shughuli nzima ya ufundishaji.
Kikubwa tunashukuru sana kwa nafasi hii na fursa hizi, kama ilivyo sera yetu ya taifa kwamba tunataka kufika katika elimu ya kiteknolojia, na huu ni mwanzo, na tunatumaini baada ya mafunzo haya tutakuwa tumepiga hatua moja au zaidi kufikia sera ya nchi kwa habari ya elimu ya kiteknolojia. Na natumaini kutoka hapa walimu tuliofika eneo hili tutakuwa tumepata nafasi na tumepata uelewa mpana kwa habari nzima ya TEHAMA, jinsi gani ya kutumia TEHAMA tunapokuwa madarasani, lakini pia TEHAMA hata katika maendeleo binafsi, maana tumejifunza vitu vingi ambavyo si tu darasani bali na maisha ya nje na maendeleo ya kwa ujumla.
Changamoto tunazotarajia kukumbana nazo katika kutekeleza mpango huu wa matumizi ya TEHAMA mashuleni ni pamoja na shida ya umeme. Tatizo la umeme ni tatizo kubwa sana, kwa maana ya kwamba kuna wakati umeme hauko stable, kwa maana kwamba unaweza kuwa mtu yuko darasani na vifaa vyako vya TEHAMA ambavyo ni lazima viwe powered na umeme. Ni kwamba wakati umeme utakapokuwa umekata, matumizi sahihi au matumizi ya vifaa hivyo vya TEHAMA yatakuwa yameishia hapo. Lakini pia kwa idadi ya wanafunzi tulionao mashuleni, tulikuwa tunaomba serikali ili kutekeleza vizuri mpango huu mzuri wa TEHAMA mashuleni iongeze vifaa vya TEHAMA ikiwepo kompyuta, projekta na vifaa vingine shirikishi kwa ajili ya kusaidia kutekeleza mradi huu.